Watu warejeshe wale ambao hawakuwahi kuchukua shahada zao za kupigia kura, zipelekwe makao makuu ya tume. Baada ya kipindi shahada hizo zinazagaa mitaani, wananchi watakuwa na mashaka. Haiwezekani uwe na afisa wa uchaguzi ambaye kwa kweli kazi yake ni kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kutenda haki, lakini afisa huyo huyo anaziharibu karatasi za kura. Haiwezekani kuwa na afisa ambaye anamtoa kituoni wakala wa mgombea kwa sababu tu kahoji huyu siye mwenyewe mwenye shahada hii. Haiwezekani kabisa. Kwa hivyo naomba sana, kasoro hizi ndizo zinazopelekea wananchi wakapungukiwa na amani na imani na tume. Tuzirekebishe kwa maslaha ya nchi yetu. La pili, nimuombe Rais mteule na wenzake wanaomzunguka. Tumemaliza uchaguzi kwa salama usalimini. Mimi naamini katangazwa kwa rais wa Zanzibar, lakini ukweli hakuna mshindi, hakuna mshindwa. Walioshinda ni Wazanzibari wote. Kwa hivyo nimuombe Mheshimiwa Rais mteule ajaribu kuzungumza na wafuasi wake ili baada ya hatua hii pasiwepo na kubezana. Inaweza ikachafua hali ya hewa kabisa. Na sisi nadhani madhumuni yetu ni kuwaunganisha Wazanzibari kwa kitu kimoja. Waache tofauti zao, tuwaunganishe tuweze kusonga mbele. Baada ya hayo machache, nimpongeze tena Dr. Ali Mohamed Shein, nimtakie mafanikio makubwa katika kuiongoza nchi yetu. Mwenyezi Mungu atamsaidia inshallah. Asante.
Na mtazamaji, haya ndiyo ambayo yamejiri hapa katika ukumbi wa Bwawani, na kama mlivyomsikia Maalim Seif ambaye amekubali, kimsingi amekubali matokeo, na hii inaonyesha wazi kwamba demokrasia katika visiwa hivi ni namna gani imekuwa, na ni namna gani imekuwa, na ametoa msimamo wake wazi, na sasa kama unavyoona anapeana mkono na rais mteule pamoja na baadhi ya wale ambao wameongozana na rais mteule pamoja na mke wa rais mteule Dr.
Naomba
Ali Mohamed Shein.
sijamaliza, kuna jambo lingine vile hatujamaliza. Tunamshukuru Maalim Seif
Tuendelee kumsikiliza mwenyekiti wa tume
kwa hotuba yake safi kabisa yenye matumaini mapya ya Zanzibar iliyo mmoja. Naomba kwa heshima na taadhima tuchukue nafasi hii kumkaribisha Rais mteule Dr. Ali Mohamed Shein na yeye aseme machache.
ya kuzungumza, na anasogea karibu, tuna tumsikilize.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Waheshimiwa ndugu makamishna wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, waheshimiwa mliokuwa wagombea wenzangu wa urais wa Zanzibar kupitia vyama mbalimbali vyenu vya siasa, waheshimiwa viongozi mbalimbali mliohudhuria hapa wa vyama vya siasa, wa serikali, Ndugu wageni waalikwa, ndugu zangu waandishi wa habari na viongozi wa taasisi za habari mbalimbali mlioko hapa, ndugu mwangalizi wa uchaguzi wa kimataifa na hapa nchini, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tume, nataka nianze kwanza nikushukuru kwa dhati kabisa wewe mwenyewe na niwashukuru makamishina wote wa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar kwa kazi nzito mlioifanya, lakini kazi ambayo matunda yake kila mmoja wetu ameyashuhudia punde hivi. Mlikuwa na kazi ngumu kuanzia pale wakati ambapo tulikuja kuchukua fomu za kugombea uchaguzi katika tume yenu hadi leo tulipokamilisha mchakato huu wa kumpata rais mteule wa Zanzibar. Mnastahili pongezi, mmefanya kazi kubwa, mmejitahidi sana pamoja na ugumu wa kazi yenyewe, lakini mlipaswa kuifanya hivyo kwa sababu ni jukumu lenu na jukumu la nchi yenu. Nakupeni pole sana kwa kazi nzito, lakini nakupeni hongera kubwa sana kwa kuikamilisha kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa, na tumekusanyika hapa usiku huu kushuhudia matokeo ya kazi yenu nzuri mlioifanya. Hongereni sana. Pili, nataka nichukue nafasi hii niwashukuru waliokuwa wagombea wenzangu kwa kushiriki katika uchaguzi huu. Kila mmoja wetu alikuwa na nia ya kuchaguliwa yeye awe kiongozi wa nchi yetu. Sisi tulikuwa wagombea 7, nafasi yenyewe ni moja. Kwa vyovyote vile hatuwezi kupata sote uongozi huo. Mmoja kati yetu ndiye angeweza kuchaguliwa na wananchi wa Zanzibar. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru Wazanzibari wote kwa kunipa heshima kubwa sana mimi kuiongoza Zanzibar katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Natoa shukrani zangu hizi nikijua kwamba kuna changamoto kubwa, kazi yenyewe ni nzito, inahitaji busara kubwa, inahitaji jitihada kubwa sana, inahitaji uadilifu wa hali ya juu katika kuwatumikia Wazanzibari wote. Mimi nilijiandaa vizuri na nafasi hii, na nilipoamua katika chama changu kuchukua fomu kuigombania, nilifanya hivyo si kwa kubahatisha. Nilifanya hivyo kwa sababu kazi yenyewe naiweza na naamini Mwenyezi Mungu atanisaidia katika kuitekeleza. Ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, katika shukrani hizi nataka nishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kunipa heshima kubwa sana. Kadhalika katika chama changu tulikuwa watu 11 tukigombea nafasi hii, lakini baada ya kupimwa na Chama cha Mapinduzi, wajumbe wa halmashauri ya taifa wakanipa hiyo heshima hiyo mimi kwa kunichagua kwa kura nyingi sana. Nafahamu fika kwamba kazi hii ni nzito, kwamba kazi hii ina matumaini makubwa kwa Wazanzibari wote. Nitamwomba Mwenyezi Mungu kila wakati nikifanya kazi zangu anisaidie, anipe hikma na busara ili nifanye kwa uadilifu mkubwa sana. Zanzibar ina historia kubwa sana. Zanzibar ina heshima kubwa sana katika jumuiya ya kimataifa. Zanzibar inasifikana sana. Sifa ya Zanzibar na historia yake lazima iendelezwe, na waendelezaji ni sisi wenyewe Wazanzibari. Nataka nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa nimshukuru Maalim Seif Sharif Hamad kwa hotuba yake fupi lakini nzito iliyojaa hekima na busara kubwa sana. Amenitia moyo sana katika kuja kuitumikia Zanzibar. Maelezo ya hotuba yake ni changamoto.